Imani pasipo kuhoji ni ushirikina, brother. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Imani ni kitu kizuri, maana kwa imani unaweza kuhamisha milima. Lakini imani inakuwa na maana ikitanguliwa na reasoning. Reasoning ni kuhoji kwa kutumia akili ya juu. Socrates anaita up ahead. Ukianza kuamini kwanza halafu ndo ukahoji baadaye, matokeo yake yatakushangaza. Kama watia nia wa CCM walivyoshangazwa na wajumbe kwenye kura za maoni. Wajumbe waliposema tuko nyuma yenu, wagombea wakaamini bila kuhoji. Walivyogeuka nyuma hawapo. Nikayakumbuka yale maneno ya Bwana Yesu. Si kila niambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Faith without reasoning is a superstition. Alisema Baba Mtakatifu, Papa Leo wa 13, mwaka 1879. Akimaanisha kwamba imani pasipo kuhoji ni ushirikina. Amekwambia ukimzalia mtoto atakuoa. Hoji kabla hujazaa, ukaachwa solemba na mtoto wako ukaitwa single mother. Amekwambia ukimsomesha hatakuacha. Hoji kabla hujamsomesha. Akakuacha mwanaume mzima ukajinyonga. Shauri zako. Amekwambia limbwata inaweza kumtuliza mumeo nyumbani. Akaacha kupoteza pesa kwa michepuko mkajenga. Hoji kabla kumlisha limbwata akawazuzu mkafa njaa. Umeambiwa kilimo cha matikiti kinalipa, kwamba ukiwekeza 200,000 utapata milioni 10. Hoji kabla hujalima matikiti ukaja kuyala mwenyewe. Umeambiwa ukilala na binti yako utapata utajiri. Hoji kabla hujaingiza laana kwenye ukoo wenu. Mkawa watu wa kuzaa wabakaji tu. Ukienenda kwa imani pasipo kuhoji, unaweza kula kinyesi cha mbuzi ili upone kisukari kwa sababu tu umeambiwa hivyo. Kenya kuna watu wanaamini kutembea na msichana bikra ni dawa ya ukimwi. Na wakati Afrika Kusini wanaamini kuoga mara baada ya tendo la ndoa ni kinga ya ukimwi. Ndio maana Rais Jacob Zuma alipoulizwa kwa nini hakuwa na mashaka kubaka mwanamke mwenye virusi vya ukimwi, alijibu eti alikwenda kuoga mara baada ya kile kitendo. Imani hii hata kwetu Tanzania nimewahi kuisikia. Imani pasipo kuhoji ni kipimo kizuri cha ujinga alionao mtu. Amekwambia mkimchagua kila mtu atakuwa huru kukosoa kila kitu. Hoji kabla kumchagua isije kula kwenu, kwa sababu Afrika mume hakosolewi sebleni, anakosolewa chumbani. Kama huamini jaribu. Ukitaka kujua hakuna mwanaume dhaifu mnasa kibao mbele ya mke wake. Wahenga waliposema akili za kuambiwa changanya na za kwako walimaanisha tusikubali kuishi kwa imani tu, badala yake tuishi kwa imani na reasoning. Tusiishi kwa fikra za ndio mzee. Ukiingia kwenye imani yoyote ile, na akili za kuku kukimbilia mahindi utanaswa. Kuku angehoji kwa nini mzee Masumbuko anirushie punje za mahindi leo. Asingenaswa na kwenda kuchinjwa. Imani zingine ni sumu ya maendeleo, tuwe makini nazo. Hoji kwanza, halafu amini. Galileo Galilei aliwahi kusema kama Mungu ndo alitupa uwezo kuhoji, kwa nini tusiutumie? Galileo aliwauliza hivyo wakuu wa dini waliomtia ndani kwa kuhoji kwa nini Biblia inasema jua linazunguka. Wakamwambia anapingana na neno la Mungu. Ukiambiwa kumchinja mtu ni thawabu kwa Mungu, hoji kabla kuangukia kwenye dhambi ya mauaji. Ni Mungu gani anayewapokea wauaji? Yaani uingie mbinguni kwa kuua. Kuna video nyingi tu huko mitandaoni huwa zinaonyesha jinsi watu wanavyochinjwa kwa jina la imani. Anavutwa mtoto wa watu, anapigishwa magoti, mikono inashika chini maskini na kutengeneza umbo la mbuzi au tuseme ng'ombe. Then anakuja mtu mwenye kisu kirefu na kikali sana. Anapiga mara moja tu, fya! Kichwa kinadondokea shimoni. Damu inamwagika. Mwili unavutwa na kurundikwa walipowafu wenzake. Muuaji anamshukuru Mungu kwa kuua. Lo, tuishi kwa imani baada ya kuhoji. Ukihoji utapata majibu mengi yatakayokuongoza kufanya maamuzi sahihi.
Umeambiwa viungo vya binadamu ni dili kwenye biashara, hoji kabla hujafanya mambo ya hovyo. Mwaka 2013, mtandao wa Global Publishers uliwahi kutoa taarifa za watu waliofanya mambo ya hovyo kabisa. Soma mwenyewe. Hivi karibuni mapaparazi makini walipata bahati ya kupokelewa na mfanyakazi wa mochwari, ambapo baada ya salamu alijitambulisha kwa majina ya bandia. Walisema wao ni wafanyabiashara wa samaki tokea Mwanza na wanataka viungo vya wanadamu vilivyopo mochwari hapo. Waliambiwa kuna mikono na sehemu za siri za kiume. Kama wako tayari wanaweza kuuziwa. Bei ni shilingi 1,000,000 mpaka 200,000 kutegemea na ukubwa wa kiungo chenyewe. Ili kudhihirisha hilo, mfanyakazi huyo alikwenda kutoa sample ya viungo hivyo na kuambiwa kama wapo tayari watoe mkwanja biashara ifanyike mara moja. Katika dunia ya leo matapeli ni wengi sana. Ukienenda kwa imani, utaibiwa kuanzia mitandaoni hadi kwenye nyumba za ibada. Na ukicheza watakuwa kabisa. Kibwetere wa Uganda aliua wafuasi wake kwa sababu aliwaambia mwisho wa dunia umefika, na wao bila kuhoji wakaamini. Wakaliwa kichwa. Issue yenyewe ilikuwa hivi: huyu Kibwetere alikuwa na kanisa lake nchini Uganda. Sasa mwaka 2000 aliwatangazia ndo mwisho wa dunia. Hivyo wakaanza maandalizi ya kunyakuliwa. Waumini wake wakauza mali zao, wengine wakaacha kazi, wengine wakasalimisha hati za nyumba na mashamba, pesa za mauzo ya mifugo, mishahara ya mwisho wa mwezi kama sadaka. Wakatubu dhambi zao tayari kuiona mbingu. Ilipofika tarehe 1 Januari mwaka 2000, wakashangaa dunia bado ipo. Akili kawarudi kidogo. Baadhi walicharuka kudai fedha na mali zao walizokabidhi. Baada ya kubanwa sana, ghafla ilitangazwa kuwa wamepokea maono kuwa Machi 17 mwaka 2000 ndiyo mwisho wa dunia. Kanisa likaandaa bonge la pati ya kuagana kwenda mbinguni. Watu waliserebuka pasipo kujua nyuma ya pazia. Siku ya tukio la mwisho wa dunia, kanisa lilichomwa moto watu wakiwa ndani yake. Madirisha na milango imefungwa, hakuna mtu kutoka. Zaidi ya watu 500 waliteketea kwa moto. Kibwetere akapotelea kusikojulikana. Wengine wakasema alijichomeka na yeye. Wengine wakasema alikimbilia Malawi. Mungu alitupa akili ili zitusaidie kuishi vizuri. Kutozitumia ni dhambi kwa Mungu Baba, na kama unavyojua mshahara wa dhambi ni mauti. Jamani, tutumieni akili zetu vizuri. Tuacheni kuenenda kwa imani tu pasipo kuhoji tukaangamia kizembe. Imani pasipo kuhoji huvuruga amani ya nchi, inavuruga utaratibu wa maisha ya watu, inavuruga kila kitu. Tunaelekea uchaguzi mkuu. Kuna watu watafanya maamuzi yao wakiongozwa na imani badala ya kuhoji. Unamuuliza Mswahili, wewe utamchagua nani? Badala ajibu swali na yeye anakuuliza swali. Je, unaweza kumkataa baba yako kwa sababu ya baba wa kambo? Hii ni imani. Wakati mwingine baba anaposhindwa kutekeleza majukumu yake kuna ubaya gani kumkana? Ukishahoji, ukakuta baba wa kambo anapwaya, hapo sawa. Endelea na baba yako. Kuna vijana hadi leo wanaamini Tanzania kikiwaka nchi itakuwa sawa. Jamani, kabla ya kukinukisha jipeni muda wa kuhoji. Ukijipa muda wa kuhoji utagundua vita vikianza haviishi. Kongo ni mfano mzuri. Ni miaka zaidi ya 60 sasa tangu akinukishe hakijazima. Sudani, Chadi, Burundi, Uganda na nchi nyingine kama hizo bado watu wanaishi roho juu. Rwanda pamoja na kupiga maendeleo kishenzi, bado wanaishi roho juu, wakati Tanzania amani sio ajenda kabisa. Ukijisumbua kuhoji, utagundua vita ni mtaji wa nchi zinazouza silaha. Sasa watafanya kila wawezalo vita zisiishe. Usiombe vita bro. Ukihoji zaidi na zaidi, utagundua vita hutafuna watu wa chini. Wakubwa huwa wanakwenda kuishi vizuri uhamishoni. Unaambiwa hirizi ni kinga ya biashara na mali zako. Hoji kabla kuzunguka nayo. Hivi, ni nani kati yako na hirizi anamlinda mwenzie? Maana ulivyokuwa makini hirizi yako isikupotee, ni balaa tupu yani. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mengine mtazidishiwa, alisema Denis Mpagaze.
Mwandishi wa kitabu cha Ukombozi wa Fikra na Wasomi Huru Gerezani. Ilipia kwa M-Pesa 0753 66 54 84. Ni buku 5 tu. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.